Hata mimi nashangaa nikiona Rigathi Gachagua ati anaenda mbele ya watu anaanza kulia. Unalilia nani? Unalilia nani? Ati unasema utaenda kutoa siri za Ruto. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, uko na milioni 700 ya Wakenya yenye uliiba, haujawahi rudisha.
Eyawa.
Wewe ndo ulisema wakati mutaform serikali hizo pesa unaenda kurudisha. Mimi hata nafurahia Uhuru Kenyatta alisababisha ukatolewa na DCI ukiwa na ngodha, ulitolewa na suruali ya ndani.
Eyawa. Eyawa.
Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, aibu ni juu yako mwenyewe. Aibu wewe umeibia Wakenya, unakuja kudanganya Wakenya ati unaitwa Mr. Truthman. Truthman wapi? Na wewe ndio muongo mkubwa kabisa, unagonganisha Wakenya. Gen Z wewe ndio ulikuwa unawapatia pesa. Yaani wewe ni mtu ulikuwa umepanga kutoa Ruto uingie kwa mlango wa nyuma, lakini ikakushinda, ukatumia mpaka majenzi. Unatoa pesa unalipa majenzi ili utoe Ruto. Juu ulikuwa umeshajua Ogolla juu ameshakufa na yule mwenye anamfuata ni Mkikuyu, na ukajua huyo ndo utatumia na uingie.
Eyawa. Masi, unaenda?
Wacha nikwambie bwana, wacha nikwambie Rigathi Gachagua, ndo uchukue serikali ya Kenya.
Tunipe.
Pia Ruto amepitia changamoto. Ungekuwa mwanaume pia wewe ungekubali hizi changamoto, lakini wewe ilionyesha uko na tamaa, na tamaa ndo imekuweka mahali huko leo hii.
Eyawa.
Tunasema hivi, Rigathi Gachagua, wacha kutafuta sympathy kwa Wakenya, wacha kwenda kila saa mara umeanza kutumia mapasta. Hata hao mapasta wanarudisha pesa. Mimi nasema nyinyi mapasta, wacha niwaambie, tangu lini upatiwe baraka na Mungu na urudishe? Inaonyesha nyinyi mmeshajaza matumbo zenyu, matumbo za mapasta zimejaa.
Eyawa.
Kwanza huyo Ole Sapit, yeye ndo mmoja alisema Ruto ameitwa na Mungu. Leo hii nasikia Ole Sapit anasema ati sijui Ruto sijui nini. Wewe Ole Sapit bwana, wacha kudanganya watu ukiabudu hizo miungu zenyu. Mnaabudu miungu. Watu wa Catholic wanaabudu Maria, zile masanamu ziko kwa mlango pale.
Eyawa.
Wanaabudu Yesu, zile masanamu ziko pale. Na Rigathi Gachagua ameteka advantage kutumia makanisa kupiga serikali kwa kutumia makanisa. Rigathi Gachagua, si hatu tukujui, tunakujua wewe ndo unatumia makanisa.
Eyawa.
Nimesikia makanisa ingine ati sasa inarudisha pesa. Endeleeni kurudisha bwana. Kuna makanisa ziko hapa Kenya zenye zinataka zijengwe, mapasta wanateseka. Mimi nakwambia Mheshimiwa Ruto, wacha kubembeleza hizi makanisa zenye zinakudharau. Hizi makanisa ambazo ni Makatoliki, ambazo sijui ni Anglican, ambazo sijui ni nini. Hizi makanisa zimejaa mashetani hizi makanisa.
Maliza, maliza.
Uko na evidence.
Tunasema hivi, hizi makanisa ndogo ndogo hizi, Mheshimiwa Rais Ruto, tunataka uonyeshe uzalendo wa Kenya na uonyeshe wewe ni kiongozi. Anza kutembelea hizi makanisa ndogo ndogo, hizi makanisa ndogo ndogo hizi, hizi za mabati hizi, hizi kanisa zimedharauliwa, hizi yenye pasta hana hata gari, anatembea na miguu kutoka kwa nyumba akienda kanisa, anatoka kwa kanisa anarudi kwa nyumba na miguu.
Na support. Na support. Wachana na Catholic na Anglican. Hao watu wako na pesa.
Hizi ndo kanisa Ruto, tunataka mtembelee hizi kanisa ndogo ndogo, hizi za mabati,
Sasa
Eyawa.
hizi zenye mapasta wanalala njaa, hizi zenye mapasta wanafungiwa mpaka rent ya nyumba na rent ya kanisa.
roho ndio itafanya
Mheshimiwa Ruto, kama unataka kusaidia makanisa, wachana na hii makanisa kubwa kubwa hii hii ambayo imeacha Roho Mtakatifu iko kwa Roho Mtakakitu.
Anglican, Catholic. Hao watu walitengeneza pesa kitambo.
Eyawa.
Hii kanisa ambaye unakuja unasikia pasta hata amelala na bibi na bibi ya mshirika.
Eyawa.
Hizi makanisa zimejaa ushetani, zimejaa ushetani hizi makanisa kubwa, na hatutachoka kusema. Nafananisha hizi kanisa kama Kanyari. Kanyari akiwa anasifu tu matako za wanawake wa Luhya, matako za wanawake wa Kikuyu, matako za wanawake wa Kamba. Hiyo ndo kanisa sasa tutakuwa tunaishi kwa hii Kenya. Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, kama hao wenye wameanza kukuletea madharau ati wanarudisha pesa, hata Kimani Ichung'wah anasema hakuna pesa zilirudishwa.
Eyawa.
Maana huyu bishop wa hapa Catholic yeye alisema, walisema wanataka wamjengee nyumba na watengeneze barabara. Hiyo pesa mpaka leo hii haijairudishwa. Hata Kimani Ichung'wah anasema bwana, mwache kutuchezea akili bwana.
Tunasema muache kutuchezea akili. Wakenya tumefunguka macho na Wakenya tunatazama mbele na Wakenya haturudi nyuma, na tutasimama na msimamo ule ule wa kusema hii makanisa kubwa kubwa tunataka iwekwe kifuli, hizi makanisa ndogo ndogo tunataka ziinuliwe, maana hata Biblia inasema Yesu alikuwa na mamlaka, lakini alibatizwa na nani?
Wachana nayo, wachana nayo. Usitembele na milioni.
Na Yohana Mtakatifu. Yohana alikuwa mdogo kwa Yesu, lakini Yesu alinyenyekea kwa Yohana na akambatiza. Sasa tunataka Mheshimiwa Rais, nyenyekea kwa hizi kanisa ndogo na uzijenge, na wacha pia ziweze kukupatia heshima.
Kwanza
Kama ni kura unataka, hizi kanisa ndogo ndogo ndo ziko na washirika wa ukweli, mapasta wanaomba kwa ukweli.
aliacha ya Soweto akaendea ya Soweto ya Catholic.
Mimi nasema Mama Rachel, nikimalizia, Mama Rachel, jenga hizi kanisa ndogo, enda kwa hizi kanisa ndogo. Hii kanisa yenye inadharauriwa, hapo ndo kuna Mungu. Hizi makanisa kubwa kubwa mnaenda ndo zinawafanya madharau na serikali.
Wabiro, wabiro.
Sasa tunasema hizi kanisa kubwa kubwa tunataka kuweka curfew.
Michelle ritwa gi kel wabiro go. Michelle ritwa gi kel.
Hizi kanisa kubwa kubwa tunaweka curfew, hatutazienda. Tunataka kanisa ndogo ndogo hizi zenye zimedharauriwa, tunasema tunataka kuweka nini? Curfew kwa hizi kanisa kubwa, hatutazienda.
Michelle bine. Michelle bine.
Zinaharibu nchi kabisa.
Sifungwe.
Kwa hivyo tunasema hizi kanisa kubwa zifungwe,
Bine.
Yawa.
ziwekwe vifuli.
Michelle.
Ukweli.
Hizi kanisa kubwa ziwekwe vifuli.
Bine.
Tunataka kanisa ndogo ndogo ndo ziinuliwe. Asanteni.